Isipokuwa uwezo wa nafsi ile. Kwa hivyo hata tukiona kwamba mtihani huu umekuwa ni mgumu sana, wanaudhu billahi min dhalik, unakufanya wewe ufikirie hata kukiuka mpaka kumbuka kwamba ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amekupa ahadi kwamba unaweza kuubeba. Kwa hivyo ndugu zangu katika Uislamu, najihusia nafsi yangu nafsi yenu kwamba tusubiri, tuna uvumilivu. Najua nyinyi watu wa Kisumu mnapitia mitihani, watu wa Kibos wamepitia mitihani, waendelea kupitia mtihani, lakini kama alivyosema Allah, ala inna nasrullahi qarib, nusra Mwenyezi Mungu iko karibu, na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa na dhiki, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuamke usiku tuswali, tulete istighfar, tutoe sadaka, tujiangalie. Wakati mwingine huwa ni madhambi yetu, makosa yetu ambayo ndio inamfanya Allah subhanahu wa ta'ala atupe mitihani kututanabahisha tuamke. Lakini kama Waislamu tutambue kwamba kila msukosuko, kila mtihani, kila dhiki, kila balaa ni kheri kwetu sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.